Njema, tumekuwepo mahali hapa kwa siku 4, tukianza na wake za wachungaji siku ile ya tarehe 3. Mungu alikuwa mwema sana, na hivyo basi tumekuwa na mafanikio. Kwanza mimi ninashukuru Mungu kwa habari ya mahudhurio. Tumekuwa na mahudhurio ambayo sio ya kawaida. Wanawake wamekuja wengi, alafu wametulia mwanzo mwisho. Lakini mafundisho tuliyokuwa nayo, hakuna mwanamke ambaye angependa kuondoka, kwa sababu kulikuwa na mguso na tofauti mno. Roho Mtakatifu alitutembelea kupitia watumishi kutoka nje ya nchi. Walikuwa wanakuja wanasema kitu ambacho yani kumbe kinatesa wanawake, ni kwamba kweli wameokoka, wako kanisani, lakini bado kuna vita, kuna mapito ya namna mbalimbali, na hivyo Bwana Yesu amewafungua kwa kweli. Kwa hiyo mimi hilo ndio namshukuru Mungu. Na siri hiyo pia ni kwamba tulimuomba Mungu sana, tukasema hatutaki makongamano ya kawaida kwamba wanawake tu waje waimbe watoke, lakini tulisema Mungu, tunaomba mabadiliko na mguso, wanawake wafunguliwe, wanawake waponywe, na ndicho ambacho tumekiona. Kwa hiyo kwa kweli hayo yamefanya tumshangilie Mungu sana leo siku ya mwisho, kwamba Mungu ameponya maisha yetu, Mungu ameinua huduma zetu, Mungu ameuhuisha hata vipawa vilivyokuwa vinakufa, Mungu ameinua mioyo ya wanawake, na ninaamini wanakwenda kuanza kwa upya kufanya huduma kwenye makanisa yao na kwenye matawi yao. Yes, makongamano haya ni muhimu sana kwa sababu kwanza yanamfundisha mwanamke kuwa na ujasiri, na kitu ujasiri ni cha muhimu sana ili uweze kusimama kwenye nafasi yako. Na hata kwa kweli ninapomwangalia Rais Samia namuona ni mwanamke jasiri, mwanamke shujaa, na haya ndio ambayo tunajifunza mahali hapa. Sasa sisi tena na Yesu tunaye. Kwa hiyo tunajifunza kwamba Yesu wetu ni mwenye mamlaka na nguvu, na yeye mwenyewe ametuachia mamlaka. Na kwa hiyo basi wanawake tunatiana moyo kwamba kila jambo linawezekana, kwa sababu sisi tunamwamini Mungu na Mungu yuko ndani yetu, anatupa kushinda katika kila eneo. Kwa jinsi hiyo basi wanawake wanakuwa na sehemu kubwa ya kusimama katika jamii, wanasimama kuhubiri mikutano ya Injili, wanasimama kufanya huduma mbalimbali kwa ujasiri, kwa sababu ya ile nguvu ya Roho Mtakatifu inayotenda kazi ndani yetu.
Wanawake, hiki ni kikao chao cha mkutano mkuu wa jimbo la Mashariki Kati Kaskazini. Na kwa kawaida mkutano mkuu huwa unafanyika kila baada ya miaka miwili. Kila baada ya miaka miwili mkutano kama huu unafanyika. Na tunamshukuru Mungu sana kwamba kwa wakati huu wanawake ambao tumewapokea hapa wamekuwa zaidi ya 450. Idadi hii ni kubwa katika jimbo letu, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wanawake kuitika katika kongamano hili. Tunamshukuru Mungu kwamba walimu wote ambao wamefundisha katika kongamano hili, kusema kweli kuna kitu kikubwa ambacho tumekipokea. Tumejionea mafundisho ambayo yanahusu mwanamke na afya yake. Hayo yamekuwa ni sehemu kubwa sana ya uponyaji katika maisha ya ndoa. Lakini pia vile vile tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mafundisho ambayo yamehusu kutembea katika neno. Neno la Mungu ndio uhai, neno la Mungu ndio uzima, neno la Mungu ndio afya ya kila Mkristo yeyote. Na hili lilikuwa ni somo ambalo walisimama nalo sana. Lakini pia wamehusika kuweza kufundisha habari ya maombi, kwamba Mkristo yeyote ambaye ameokolewa, silaha yake kubwa, nguvu anayoitumia ni nguvu ya maombi katika jina la Yesu. Na kwa ajili hiyo tunategemea kwamba kutakuwa na mabadiliko makubwa sana kila mwanamke atakaporejea katika kanisa lake. Yatakuwepo mabadiliko katika kanisa, yatakuwepo mabadiliko katika section, yatakuwepo mabadiliko katika jimbo. Na kwa ajili hiyo kuunda mfumo mzima wa Tanzania Assemblies of God. Tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwamba sisi Tanzania Assemblies of God Mwenge, kanisa letu zuri tunalipenda. Sisi tuko center. Mahali hapa ni mahali ambapo ni karibu kwa kila, panafikika. Ni mahali ambapo panafikika na kila mmoja. Kituo cha Mwenge ukitoka Gongo la Mboto basi ni moja tu. Ukitoka Tegeta basi ni moja tu. Ukitoka Mbezi basi ni moja tu. Ukitoka Kibaha basi ni moja tu. Huna gharama ya nauli mbili mbili.